Niko hapa Mwanza kwa ajili ya vijana wa Kijana Sasa Challenge, ambako nimealikwa kwa ajili ya kuja kutoa fursa ya elimu ambayo tunaitoa mambo ya tourism Arusha. Kama alivyoenda kufanya utalii Royal Tour huko nje, kwa Arusha sasa hivi wageni wanaoingia wengi ni wa mbugani. Wengi wanaenda Serengeti, Ngorongoro, Manyara, Tarangire, Arusha National Park. Wote hao wanakuja kwa ajili ya mbugani. Wanakuja kufanya kama mama alivyoenda kutangaza Royal Tour. Wengi wao wanakuja huko. Kwa hiyo kwa vijana bado kuna fursa. Kama Eureka College sisi mambo ya tourism tunavyowafundisha vijana wetu wengi sana wameenda mambo ya tourism, wengine wako Serengeti, wako Balloon Safaris, wengine wako Safari Aventura. Wengi sana sasa hivi wameshapata ajira. Mpongeze Mama Samia kwenye mambo ya utalii. Jamani, kwa watu wa Arusha tunaona wenyewe utalii umekuwa mkubwa sana, hadi magari hayatoshi. Juzi watu wengi walikuwa wanasema jamani, kama mnaweza tununue hata maalfadi, maana magari hayatoshi kabisa kwenda kuchukua mgeni Kia kumleta Arusha, kutoka Arusha aende mbugani.
Nilijifunza katika chuo cha Eureka College, pia nimehitimu na nikaenda field nikafanya vizuri, pia watu niliofanya nao field kule wakanipenda kwa sababu ya juhudi zangu na nikapata ajira. Wageni wengi wanaingia nchini kwetu kuja kutalii na kuona vitu ambavyo havipo kwao. Kwa hiyo inatusaidia sana katika uchumi wa Tanzania. Hasa vijana wenzangu wasisite kusoma kozi ya tour guide kwa sababu inatoa ajira nzuri, pia inaleta experience kubwa. Ninawaasa vijana wa Kitanzania waendelee kujifunza lugha kwa sababu utalii unahitaji lugha mbalimbali. Unaweza akaja mgeni wa Kispanyola na wewe unatumia lugha ya English, kwa hiyo hamtaweza kuelewana. Inabidi usome lugha mbalimbali ili uweze kuelewana na wageni.